Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa Jenista Mhagama.
Mheshimiwa Spika, na mimi kwanza nianze kwa kukushukuru sana kwa kuipa nafasi serikali, kianza na mwanasheria mkuu wa serikali, lakini na mimi pia kwa niaba ya serikali kuweza kupata fursa ya kutoa mchango kidogo kuhusu hoja hii ambayo umeiweka leo mbele ya bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa nadhani tutakubaliana waheshimiwa wabunge wote tuchukue nafasi nyingine ya pekee kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu kwa kutimiza siku 100 za utendaji wa kazi akiwa ameonyesha historia ya kufanya vizuri ndani ya siku 100 za utendaji wake wa kazi. Lakini Mheshimiwa Spika, ninaposimama hapa, majukumu mengine niliyopewa kwenye hati idhini ambayo inanipa kazi hii ya kuwa chief whip ndani ya bunge ni kutengeneza kuwa kama mchezaji kiungo kati ya serikali na bunge. Ninaomba tu niseme kwamba mafanikio haya ambayo tunayapata ndani ya serikali hatuwezi kusema pia hayajachagizwa na wewe mwenyewe Spika na bunge lako tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, lakini tuwashukuru sana waheshimiwa wabunge kwa kuendelea kuishauri serikali katika masuala mbalimbali na hatimaye kuifanya serikali iweze kutekeleza wajibu wake sawasawa, na kwa kweli tuweze kusimamia masuala mbalimbali ya uendeshaji wa serikali wa siku kwa siku. Mheshimiwa Spika, hoja iliyoko hapa mbele yetu imeletwa na kamati ya bunge lako tukufu, kamati ya sheria ndogo inayoongozwa na Dr. Rweikiza akisaidiwa na ndugu yangu Dr. Ridhiwani Kikwete. Inshallah na wewe siku chache zijazo nadhani mambo yatakuwa sawa sawa. Mheshimiwa Spika, kwa kweli niwapongeze sana viongozi hawa wawili wa kamati ya sheria ndogo pamoja na wajumbe kwa kazi kubwa wanayoifanya. Umesema hapa Mheshimiwa Spika, na umewasikia wajumbe waliposimama hapa mbele, kila mmoja mjumbe aliyechangia alikuwa anasema wakati anateuliwa kwenye kamati hii alikuwa haelewi kamati maudhui yake na utendaji wake wa kazi, lakini alipoingia ndani ya kamati ndo aliona umuhimu wa kamati hii ndani ya bunge, lakini umuhimu wa kamati hii katika kusimamia haki za kikatiba za wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi naomba niungane na kamati na kazi nzuri inayofanywa na kamati, na niseme kwa kweli kama tunahesabu kamati ambazo ni muhimu kwa utendaji kazi wa kila siku wa serikali, lakini mapokeo yake kwa wananchi, kamati hii inayoshughulikia sheria ndogo pia ni kamati muhimu na inafanya kazi nzuri sana. Ninasema hivyo kwa nini Mheshimiwa Spika? Kwa sababu kifungu cha 38 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya tafsiri ya sheria ikienda sambamba na kifungu cha 43 kifungu kidogo cha pili cha kanuni za bunge kinatuagiza sisi serikali kuweka mezani nakala ya magazeti ya sheria ndogo zote zilizotungwa kwa mujibu wa katiba ili bunge lenye majukumu ya kutunga sheria litutizame sisi serikali na watendaji wote ndani ya serikali kama tunayatumia madaraka hayo vizuri, na bunge liweze kuturekebisha pale ambapo hatutendi haki kwa niaba ya Watanzania. Mheshimiwa Spika, kazi hii tumekuwa tukiifanya na waheshimiwa wabunge mmeniona nikiweka hayo magazeti hapa mezani. Bunge lako la 11, Mheshimiwa Spika, liliweza kufanya kazi ya kupitia sheria hizi ndogo takriban 2601 na sheria 547 zilifanyiwa kazi na kukutwa na dosari, na ikatupasa serikali turudi tukajipange upya na kufanya mabadiliko kwenye sheria hizo kwa ustawi wa Watanzania. Kwa hiyo nataka kuyasema haya tuone bunge hili lilivyo na nafasi nzuri, na nakumbuka kamati ile iliyopita ilifanya kazi nzuri, wakina Mheshimiwa Mdee na Mheshimiwa Chenge akiwa mwenyekiti. Ilikuwa kweli ukienda kwenye kamati ya sheria ndogo unaona unakwenda kukutana na miamba, na sasa hivi unapowakuta kina Ridhiwani na kina Dr.
Rweikiza, unajua kabisa ile kamati inaenda kufanya kazi yake. Na mimi Mheshimiwa Spika, napokwenda kule huwa najiandaa kweli kweli, kwa sababu hakuna mchezo, unatakiwa ukatoe maelezo fasaha. Bunge lako hili Mheshimiwa Spika, kwa siku hizi 100 limeweza kupitia sheria ndogo 915 kwenye kamati hii ndogo ya sheria, na imegundua dosari 119 kwenye sheria 23. Ninaomba nitoe ahadi mbele yako Mheshimiwa Spika. Kwanza, tutaendelea kuheshimu mamlaka ya kikatiba ya Bunge katika udhibiti wa sheria hizi ndogo zifanane na matakwa ya sheria mama ambazo zimekuwa zikitungwa na bunge lako tukufu. Kwa niaba ya waheshimiwa mawaziri wenzangu na serikali nzima kwa ujumla, tutaendelea kuheshimu jukumu hili la kikatiba mlilopewa wabunge. Lakini la pili, wizara yangu inasimamia masuala ya sera. Tutajitahidi kuhakikisha sheria ndogo, sheria mama zinaendana na sera zilizotungwa ili viweze kwenda sambamba na ziweze kutekelezeka vizuri. Lakini Mheshimiwa Spika, tuna maazimio hapa kama manne ambayo yameletwa na kamati hii ya sheria ndogo, yanatutaka serikali tukayafanyie kazi. Ninaomba nikuhakikishie Ofisi ya Waziri Mkuu ambayo ina jukumu la kuratibu shughuli za serikali bungeni, tutahakikisha kila wizara, kila taasisi ambayo imepewa maelekezo ya kufanya maboresho na marekebisho ya sheria hizi, tutakwenda kuyafanyia kazi na tutarudi kutoa taarifa ndani ya bunge lako tukufu, Mheshimiwa Spika. Lakini jambo la mwisho, mwanasheria mkuu wa serikali amesema ndani ya serikali tumeamua kujipanga, yako mambo ambayo tutayafanya ikiwa ni pamoja na kufanya training ya kutosha kwa wanasheria wetu kwenye level mbalimbali, lakini kufanya uunganishaji, kwa sababu ni lazima sheria hizi zizungumze katika taasisi moja, wizara moja, wizara nyingine, halmashauri, sheria hizi ziweze kuzungumza. Tumeona hapa tafsiri ya sheria moja kwenye taasisi nyingine na taasisi nyingine zinatofautiana, lakini lengo ni moja. Kwa hiyo mapungufu ya namna hii, Mheshimiwa Spika, kwa kweli kwa mikono miwili tunayachukua, tunaahidi kwamba tutakwenda kuyafanyia kazi. Lengo letu mwisho wa siku tuweze kufanya vizuri. Ufanyaji vizuri wa sheria ndio utendaji wa haki kwa Watanzania wote. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tunaunga mkono kabisa hoja ya kamati, na kama serikali tunachukua wajibu wetu wa kwenda kuyatekeleza yale yote ambayo yamewekwa kwenye maazimio hii ya kamati. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja na nakushukuru kwa kunipa nafasi ya
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Nchi, tunakushukuru sana kwa mchango.